Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Mkuranga One TV. Tupo hapa katika kata ya Mwandege, kijiji cha Mwandege, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Asubuhi ulitokea moto katika baa hii inaitwa Maisha Pub, lakini kwa jitihada za vikosi mbalimbali vya usalama vimefanikiwa kuokoa moto huu na kutokea madhara makubwa. Pembeni yangu hapa nipo mkuu wa kikosi cha uokoaji na zimamoto Afande Chunji. Yeye aliwahi baada ya kupata taarifa na hata wananchi wanamshukuru. Labda azungumze. Karibu afande, jitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Inspector Francisco Oscar Chunji, mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkuranga.
Ndio, labda utuambie basi ulipata taarifa muda gani na baada ya muda gani ulifika hapa kwa jitihada zako na vijana wako umeweza kufanikiwa hapa. Tunaona kuna afande pale amebeba gesi lakini kwa ajili ya uokoaji. Labda mlitumia muda gani mpaka kufika na kufanikiwa kuzima moto huu? Karibu afande.
Hapa mara baada ya kupata taarifa ya tukio la moto tumetokea Mkuranga mjini na kuweza kufika kwa wakati, ambapo pia tunawashukuru sana wananchi wa Mwandege kwa ushirikiano wao. Kwa kweli naweza nikaupongeza uongozi pia wa kijiji kwa mshikamano wao, na niseme kama wito kwamba yanapotokea matukio nijulishe kwamba zimamoto, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaendelea na operesheni mbalimbali za utoaji elimu, na hapa katika eneo hili juzi juzi tu hapa tumetoa elimu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wananchi wanapopata ile elimu wanaitumia ipasavyo.
Asante.
Tunatoa wito tu kwamba waendelee kuzingatia yale maelekezo. Pia tatizo likitokea kupiga namba ya dharura ya jeshi ambayo ni 114.
Asante. Afande Chunji, hebu tuambie tu kwa haraka haraka, labda kwa hatua za awali za upelelezi, labda kwa nini chanzo cha moto huu? Karibu.
Asante sana. Ndugu mtangazaji wa Mkuranga One TV Online, napenda niseme kwamba kitaalamu bado mchakato wa kufanya uchunguzi unaendelea, kwa sababu tulichokifanya ni kazi na wataalamu sasa wanaendelea na mchakato wa kutafuta ili kuweza kubaini.
Asante, asante. Unamwona hapo Afande Chunji ni mkuu wa kikosi cha uokoaji na zimamoto katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, ambaye ndio yuko na vijana wake wameweza kufika kwa muda na kuweza kuzima moto huu. Labda unawaambiaje wananchi pindi linapotokea janga, lakini lisiwe tu la zimamoto? Kikosi cha uokoaji zinashughulika na masuala mbalimbali, hata kama kuna mtoto kaingia chooni au na majanga mengine, labda uwape tu elimu kupitia online TV hapa, wananchi wapate elimu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Napenda niseme, nitoe wito kwa kuna swala hili ambalo umelisema. Sasa hivi serikali kupitia mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa imesema tunatarajia kupata mvua za El Nino. Wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo ni hatarishi wachukue tahadhari.
Ndio.
Kama mtu yupo katika eneo ambalo anaona kabisa halifai, aanze kuondoka mapema.
Ndio.
Unaona mtangazaji, kwa sababu kuna maeneo mengine unakuta watu wanajenga kwenye maporomoko, wengine wamejenga kabisa kwenye mabonde ya mito. Kwa hiyo wachukue tahadhari. Lakini pia kuhusiana na majukumu mengine ya zimamoto, jeshi hili linaendelea na utaratibu wa utoaji elimu, ndio utaratibu wetu wa utoaji elimu.
Mimi nikushukuru Afande Chunji.
Asante sana.
Asante. Katika tukio hili la moto lililotokea katika hapa Maisha Pub iliyopo katika mtaa kata hii ya Mwandege, baadhi ya watu mbalimbali wameshiriki katika kuzima moto. Hapa pembeni yangu naye diwani wa kata ya Mwandege Bwana Salim Nasoro.
Nasoro.
Nasoro naye atazungumza jinsi ambavyo alivyopata taarifa kuhusiana na huu moto ulivyotokea, lakini pindi alivyoonyesha jitihada za kufika na kushirikiana na wananchi katika kuzima moto huu. Karibu Mheshimiwa diwani.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Nasoro Suleiman Nasoro, ndio diwani wa kata ya Mwandege.
Ndio.
Kwenye majira ya saa 1:30
Ndio.
nilipata simu na kiongozi wangu mmoja kwamba hapa leo kuna Maisha Pub, kuna shoti ya umeme ambayo kwa imesababisha jengo kuungua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nikaacha safari yangu na mimi nikafika hapa, wananchi ikawa wamejaa kwa wingi sana, na wananchi hawa waliweza kuokoa jengo hili kwa kuweza kuchukua maji kwenye ndoo, maji ambayo yametiririka na mvua, kuweza Kuzuia moto huu usije kwa kasi sana.
Ndio. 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 Sasa.
Lakini pamoja na hayo tulichukua majukumu ya kuweza kuiarifu serikali kama jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na TANESCO kukata umeme.
Ndio. Ndio. Na uokoaji. Ndio. Ndio.
Tunashukuru viongozi wa TANESCO wamekata umeme kwa haraka sana.
Ndio.
Tunashukuru jeshi la zimamoto na uokoaji wamefika kwa haraka sana, ili na wao tumeweza kushirikiana kiushauri kuweza kuzima moto huu.
Ndio. Ndio. Asante.
Na mpaka leo, mpaka muda huu mnapotuona hapa tulipo, moto huu umeshazimika, haukuleta hasara sana. Lakini kama ingekuwa si nguvu za wananchi na maji haya yaliyokuwa kwenye barabara kwa ajili ya mvua pamoja na viongozi wetu wa zimamoto na uokoaji kufika, athari hii leo ingekuwa kubwa sana.
Asante diwani, labda unawaambiaje wananchi wako pindi linapotokea majanga kama haya? Lakini tayari imeshatangazwa na tume ile ya utabiri wa hali ya hewa kwamba kuna mvua kubwa ambazo zitaambatana na maafa. Lakini unawaambiaje wananchi ambao wamejenga maeneo hatarishi na wale wanaishi mahatarishi, wanakaa maisha katika maeneo hatarishi? Labda wewe kama diwani unatoa wito gani na unawaambiaje? Karibu mheshimiwa diwani.
Mimi kama diwani kutoa wito kwa wananchi wangu ni kwanza ni kukaa kwa tahadhari juu ya maafa au maajali yanayotokezea kama haya. Lakini ajali kama iliyotokezea leo hapa, kwa wananchi wangu wanaungana mkono sana, wala hakuna mtu anayejiona yeye ndio yeye, kila mmoja ndoo na kuzima moto kama huu.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na hayo, kama mnavyozungumza, kama kuna mvua kubwa zinakuja kwa ajili ya El Nino, natoa tahadhari tu kwa wananchi wangu ambao kuwa tuangalie sana mvua hizo zinapokuja, ili tusije tukapata maafa ya aina yoyote.
Ndio. Ndio. Asante mheshimiwa diwani. Haya, tuje sasa kwa mwenyekiti wa mtaa.